Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Unafanya shughuli gani wewe?
Sifanyi shughuli yoyote.
Mziki tu?
Mm.
Kule Kigamboni napiga piga nini?
Eh, nyumbani tunapiga piga.
Hivyo?
Eh.
Nani akakufunza gitaa?
Mzee tu mmoja alinifunza.
Haya baba.
Maskini.
Huyo mzee bado yupo?
Eh, yupo.
Ah, mpe hongera zake sana.
Mwanangu unapiga bro.
Na tutakubadilisha, utakuwa bonge la star.
Sikukuu kukupata we mdoli, kwa ajili yangu Mungu amekushusha, akitunguu ndo radha ya mtoli, ama nyama nyama kwenye sambusa, akichuguni mzigo na toroli, hadi nguo inataka pasuka.
Oh yes, welcome back Home of Entertainment. Taarifa zote na information zote za kiburudani unafanikiwa kuweza kufikiwa nazo kwa urahisi zaidi. Simple sana, join na watu wengine kibao ambao wanafuatilia kupitia hapa kwa kusubscribe, then baada ya hapo una turn on notification, kwa maana kwamba una click alama ya kengele ambayo hiyo ndo itakuwezesha kuwa notified kwa kile ambacho kitakuwa kimetokea ama chochote ambacho tutakuwa tumeki update, basi utakipata kupitia kwenye kifaa ambacho unakitumia. Yes, kwa Bongo vitu vingi sana ambavyo vipo vina make headlines, lakini pia miongoni mwa issue ambayo imeingia kwenye trend ni kuhusiana na Bongo Star Search ambayo inaendelea kwa sasa hivi. Ni miongoni mwa shindano ambalo linahusisha kutafuta watu ambao wana vipaji kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Iko hivyo na imeshafanyika kwa miaka mingi sana na bado inaendelea. Na kilichozua gumzo ni baada ya baadhi ya washiriki ambao wameondolewa ama wametolewa kwenye mashindano hayo. Sasa kilichozua gumzo zaidi ni kuhusiana na jamaa ambaye anajulikana kama Hamisi ambaye amejizolea mashabiki wengi sana baada ya kushiriki kwenye mashindano hayo, na siku ya juzi zikatolewa taarifa kwamba ametolewa kwenye mashindano hayo na kigezo ambacho kilimtoa ni kwamba hana muonekano wa kuendelea kushiriki kwenye mashindano hayo. Sasa Madam Rita amelizungumzia hilo baada ya watu kupiga kelele kwa hapa na pale na kumind na kusema kwamba jamaa arudishwe, na wengine akasema kwamba hawezi kufuatilia tena Bongo Star Search na vitu kama hivyo. Sasa utasikia ama utafahamu hapa kile ambacho amekizungumza Madam Rita mwenyewe, Chief Judge, ama naweza kusema kwamba ndiye muasisi pia wa shindano hili ambalo linafanyika kwa sasa ni ya 10 ama ni msimu wa 10 tokea mashindano haya yalivyoanzishwa. Wamepita watu wengi ama watu wengi pia wametokea kwenye mashindano hayo na tunawafahamu sasa hivi wapo kwenye industry wanafanya kazi za sanaa, akiwemo Kala Jeremiah miongoni mwa wasanii pia ambao walipita kwenye mikono ya Bongo Star Search, lakini pia msanii kama Walter Chilambo ambaye kwa sasa hivi anafanya gospel ni miongoni pia mwa wasanii ambao walipita kwenye mikono ya Bongo Star Search. Wapo kama kina Jumanne Idi pia ni miongoni, kina Menina, wote hao ni wasanii ambao wametoka kwenye zao ama naweza kusema kwamba ni zao la Bongo Star Search, mashindano ambayo yamekuwa yakifanyika kila mwaka, na of course watu wanaonyesha vipaji vyao ama tunawafahamu watu wengi sana kupitia kwenye vipaji ambavyo vinaonekana. Lakini pia ukizungumzia Bongo Star Search lazima utamtaja miongoni pia mwa watangazaji ambao sasa hivi yupo kwenye tasnia ya habari, namzungumzia Queen Fifi Frida Amani, pia ni miongoni mwa mtu ambaye ametokea huko. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla inawezekana ikawa ni miongoni mwa show ama ni miongoni mwa kitu ambacho kilianzishwa kwenye kutafuta vipaji na imefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, naweza kusema hivyo, kwa namna ambavyo tunaona list ya watu ambao wanatokea pale na namna ambavyo wanakuja kutoboa kwenye industry. Hata kama mtu hatoshinda ama hatochukua nafasi ya kwanza, lakini kwenye kushiriki tu pale, maanake ni kwamba inamuongezea confidence na kujua kwamba okay, kumbe naweza kufanya kitu fulani ama hichi kitu naweza kukifanya kwa ukubwa ama kwa upana zaidi. Kwa hiyo watu wengi sana ambao wameonyeshewa njia kupitia Bongo Star Search ama BSS kama ambavyo tunaifahamu, licha ya wao kushindwa kufanya vizuri ama kutolewa Mashindano hayo ambayo yamekuwa na chachu kubwa sana kwa mwaka huu. Wamepita baadhi ya mikoa tayari, wameshapita mikoa kama Arusha, lakini pia wameshapita Mwanza, wameshapita Dodoma, lakini pia Mbeya, DSM na maeneo mengine ambayo yalikuwa mentioned ama maeneo mengine ambayo tumeona pia watu wanaonyesha vipaji vyao. Miongoni pia mwa sehemu ambazo zimetoa watu wazuri ni pamoja na Mbeya. Yuko jamaa ambaye anaonyesha kabisa kwamba atakuwa na challenge sana ama atawa challenge baadhi ya watu pia ambao wanapatikana kwenye shindano hilo, na mzungumzia jamaa ambaye anawakilisha vyema Mbeya, lakini pia wapo watu ambao wanaiwakilisha vizuri kutokea A-Town, aizungumzia Arusha pia anaonekana pia kuleta changamoto kwenye mashindano hayo, lakini pia Dar es Salaam, njia panda ya Ulaya yenyewe pia haiko nyuma, kwa sababu ni miongoni pia mwa jiji ambalo limetoa washiriki wazuri, akiwemo Hamisi ambaye amezua gumzo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Ukipitia kwenye social media, kila mtu ama story kubwa imekuwa ni hiyo kuhusiana na kijana huyo kuweza kutolewa kwenye shindano hilo. Baadhi ya watu wakiwemo viongozi wa kiserikali na watu wengine wengi ambao wanafuatilia muziki ama wanafuatilia pia shindano hili walionekana wazi kabisa kuweza kuvutiwa na uwezo ambao anao kijana huyo, namzungumzia Hamisi, lakini pia hata Chief Judge mwenyewe namzungumzia Madam Rita, alionyesha wazi kabisa kwamba kumkubali kijana huyo. Sasa siku ya Jumapili ambapo ndo alikuwa anafanya mchujo kwa ajili ya kuweza kuwapunguza baadhi ya watu, na ilikuwa inatakiwa baki watu 20 ama top 20 kwa ajili ya kuweza kusogea katika hatua nyingine ambayo itakuwa inafuata, na hao wengine watarejea nyumbani kama ambavyo tunafahamu imekuwa ikifanyika hivyo, kwa maana kwamba kulingana na judges ambavyo wenyewe wanatazama kwa alama zao ambazo wamewapatia hao watu, basi kuna watu huwa wanapunguzwa na kuna watu wanabakia sasa kwa ajili ya kuweza kuendelea kushindana, na mwishowe atakuja apatikane mshindi ama tutamfahamu mshindi atakuwa ni nani kwenye shindano hilo ambalo ni msimu wa 10 sasa hivi una kwenda well. Baada ya kutolewa sasa Hamisi, maoni yakawa ni mengi sana kuhusiana na kutolewa kwake ama kuhusiana na kile ambacho kilitolewa maamuzi na judges kwamba Hamisi hana muonekano wa kisanii. Ndicho ambacho kilitumika kigezo hicho ama ndicho ambacho walitumia kuweza kumtoa Hamisi, na baada ya hapo kila mtu sasa akawa anazungumza la kwake ama kila mtu akawa ana comment kimpango wake vile ambavyo anafikiria yeye. Lakini kilichogundulika hapa ni kwamba inaonekana ni kama triki ambayo imechezwa ama ni kampango fulani hivi ambako kalitengenezwa kwamba ionekane Hamisi ametolewa, lakini ni kitu ambacho sio cha kweli ama si kitu ambacho kina ukweli, na hilo limethibitishwa na Madam Rita mwenyewe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Aliandika kuthibitisha kwamba Hamisi hajatolewa baada ya zile comment ama baada ya watu kuanza kucomment na kusema kwamba jamaa arudishwe, na baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba hawatofuatilia tena kupitia kwenye shindano hilo. Sasa Madam Rita akaandika ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaweka wazi kabisa kwamba jamaa yupo kambini na ataendelea kuwepo, na akasema kwamba ameshangaa kuona kumbe watu walikuwa wanafuatilia, na akasema kwamba nimeshangaa kuona povu kama lote baada ya watu kupata taarifa kwamba Hamisi ametolewa. Kwa hiyo alichokuja kujua ni kwamba watu wanafuatilia kwa ukaribu zaidi, na kupitia kwenye miongoni mwa peji ambayo iliposti klipu ya Hamisi na wakaomba watu waweze kutoa maoni yao. Ni miongoni mwa comment ambayo alicomment pia Madam Rita ni yeye akaandika kwamba yupo sana but had to go to his exams for the form 4 but yupo kambini. Alieleza hivyo ama aliandika Madam Rita kupitia kwenye page moja ambayo ilikuwa imemposti kijana huyo. Kwa hiyo inaonekana ni kamchezo fulani ambako walikacheza, na akasema kwamba si mnataka show, kwa hiyo endeleeni kufuatilia kupitia kwenye vingamuzi ama kupitia kwenye visimbuzi vyenu ambavyo mnavyo kwenye shindano hili la msimu wa 10 ambalo linafanyika. Kwa hiyo mashabiki pamoja na watu ambao walionekana wazi kuweza kukubali uwezo wa Hamisi, mmeambiwa kwamba jamaa yupo kambini na Ataendelea kuwepo ama mtaendelea kumshuhudia kupitia kwenye shindano hilo, na tuendelee kuona kama kutakuwa na challenge nyingine ambayo itatokea ama challenge nyingine ambayo itakuwa inaonekana kupitia kwenye shindano hilo. Na baada ya Hamisi kutolewa, watu wakawa wanamtabiria makubwa sana kama ingekuwa ni kweli kwamba wanasema kuna baadhi ya watu pia ambao wameshawahi kutolewa kwenye shindano hilo na kuambiwa hawana muonekano, lakini pia hawana uwezo. Ni miongoni mwa wasanii ambao sasa hivi wanafanya vizuri kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya. Namzungumzia Konde Boy. Harmonize ameshawahi kupita kwenye mikono ya BSS na akaambiwa kwamba hamna kitu, yani hamna lolote, lakini sasa hivi ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri. Ukisema wataji wasanii ambao wanafanya poa kwenye industry yetu ya muziki wa kizazi kipya, basi jina la Harmonize nafikiri litatokea mara nyingi zaidi, ukiacha Diamond Platnumz ambaye ndo yuko namba moja ama anasimama kwenye namba moja kwa wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya. Kwa hiyo utabiri ulikuwa ni huo kwamba Hamisi atakuja kuwa msanii mkubwa sana endapo kingekuwa kile ambacho kilielezwa kwamba ni kweli jamaa ametolewa kwenye mashindano hayo. So kaa tayari, lakini pia endelea kufuatilia kwa mujibu wa Madam Rita kama ambavyo alieleza ama kama ambavyo ameeleza kupitia kwenye social media na mambo mengine mazuri ambayo yatakuwa yanaendelea kupitia shindano hilo la msimu wa 10. Drop your comment then tapitia, nitafanyia kazi kila ambacho utakuwa umeweza kukiandika kwa uzuri, lakini zingatia kila ambacho umekisikia ndio uweze kukitolea maoni na si vinginevyo. Kama unafahamu vyema sheria ya mitandao ya kijamii, lakini ukienda tofauti na hivyo, basi sheria hiyo pia itafanya kazi kama ambavyo inafanya kwa watu wengine. Kwa kwanza kila siku kuweza kufikiwa na information na vitu vingine kibao ambavyo vipo kwenye trend kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple sana, jiunge tu kwa kusubscribe na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Na chochote kingine binafsi cha kushare na mimi, ruksa, unaweza kukliki kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter pekee, natumia jina moja tu la Realboy Eva, yani ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Itakuwa ni mpango mzima. Mungu akupi kama hataki.
Sisemi, nabaki na guna guna, mama sihemi, nabaki na jimung'unya.